Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunasema kwamba hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa na tuliwapenda sana, mwisho wa siku wametuacha.
Hawajafa bana.
Ile asi ndio wametuacha, yani kwamba sio yani tuliwapenda sana, lakini mwisho wa siku wame
Tupo, eh? Yao. Tuitamani wawepo, tuwe nao muda wote, kila wakati tuwaone, matashtiti ya mtandaoni yaendelee kuwapo, lakini sasa hatupo nao.
Hatupo nao bwana, wameamua kuondoka zao bwana, au sio?
Ya kabisa.
Sasa iko hivi jamani, tulikuwa watu tunaulizana kwenye mastori kule, kila siku alikuwa anaulizia yani hawa watoto mpaka kuja kuondoka, wasijua wanaondoka lini, si tumeshachoka.
Okay. Mshachoka mara mtoto, yani mtoto kuja ondoke, alafu anaingia studio kurekodi ngoma, alafu tuanze kuimba sisi ngoma ya hivyo. Hapana.
Hapana, ila sasa bwana, leo kupitia akaunti ya Instagram ya Uncle Shamte ameamua kutusanua rasmi kwamba bwana, hawa watu wanaondoka bwana, unaona wanaondoka na huenda leo wakawa wanaondoka.
Yeah.
Sasa Uncle Shamte ameposti hapo video akiwa yeye Mama Dangote, Latifa mwenyewe, namuona Taraji wa kuacha hapo, namuona Zari Boss Lady, Nilani, unaona, alafu nakuja kuandika kwamba kwangu, Uncle Shamte huyo anasema kwamba kwangu nauchukulia ujio wenu kama funzo na afya bora kwenye maisha ya familia.
Kabisa. Yani kwa upande wake yeye anachukulia kwamba ujio wa Zari ni kitu kikubwa sana.
Upande wake anachukulia ni funzo ni funzo na afya bora kwa maisha ya familia. Karibuni tena na kwa heri Tanzania, tunawapenda mno. Unaona tunawapenda mno. Akaweka pale tumikono akaweka pale akaweka love, bye bye na ndege na paa katagi pale Tifa, Nilani na Zari Boss Lady.
Bye bye. Okay. Kweli.
Baada ya pale akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote anaonesha kabisa anaumia wajukuu wake kuondoka.
Ya muda wote kama vile haiko hana furaha furaha, yani ya kwamba nawaga, yani anaonekana vile kapoa kabisa hivi, yani katulia tu, asema da, alikuwa ameshawazoea bana. Alikuwa ameshawazoea flow wanaondoka.
Huyu hapa anasema kwamba atakuwa na furaha tu, aje Esma yuko huko hospitalini jamani, get well soon. Kuna sasa kwamba unajua Esma naye anaumwa ise.
Ya yuko hospitali.
Kwa mpaka wameondoka au walienda kuonana naye lakini hawajachukua mapicha picha, sio?
Itakuwa
Kuna sasa kwamba eti nahisi huzuni mimi wanavyoondoka. Da, tumewazoea bwana. Unaona kwamba tumewazoea.
kina Zari.
Matashtiti hapa na pale na nini yani.
Kwa ni kama wiki, ni kama wiki moja tu. Wamekaa wiki.
Alafu kumbe watu wanawazoea yani jinsi tu ambavyo kwamba kusikia kwa hapa Tanzania.
Yani kama vile tu ameshawaona, anafurahia.
Kuna watu alafu unajua kuna watu ambao sioni tofauti.
Okay.
Kwa sababu kuna mwingine ambaye hajamuona na mwingine labda alibahatika kumuona siku ile ya airport, lakini kuna mwingine ambaye hajamuona kabisa.
Zari the boss. Hajamuona kabisa.
Kwa maana yake huyu hana tofauti na kipindi tuko South Africa.
Na kabisa. Lakini ile uwepo kuwa tu Tanzania hapa anafurahia kitu, anasema da, yupo Tanzania, yuko na Mondi, yani kwa sababu unakuta ni shabiki wa Mondi, anafurahia.
Okay. Huyu hapa sasa kwamba tumewazoea online.
Sio live.
Sasa kwamba mbavu zangu jamani. Kwa sababu kwamba kweli jamani tutapooza. Kwa sababu kwamba yani mimi natamani kulia walai. Kwa sababu wabongo bwana.
Na mambo.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote kaishiwa raha kabisa, anatia hadi huruma. Kwa sababu kwamba wabongo wana vituko. Kwa sababu kwamba kweli kuna watu na wabongo. Kwa sababu kwamba hata mimi nasikia kulia, tumewazoea. Kwa sababu kwamba wasiondoke bwana. Kwa sababu kwamba ulikuwa unacheza nao, sasa utacheza na nani? Pola ise. Kuna sasa kwamba asante sana, naumia walai. Kwa sababu kwamba wameondoka haraka mno, mbona naona huzuni? Kwa sababu kwamba nimejisikia huzuni eti. Kwa sababu kwamba jamani, kama wanaendelea kukaa. Kuna sasa kwamba Zari usichukue muda mrefu, rudisha furaha ya shoga yangu Sandra jamani, baiti.
Wale wanaoumia sana ni wale ambao wanategemea kuolewa. Zari anaolewa na Mondi. Zari kumbe sana. Yani choka na kimaanisha
Kwa sababu kwamba kila laheri Zari na watoto wako, hakika wewe ni mwanamke wa kuigwa. Mungu akulinde na watoto wako wewe, na kwamba Mungu alinde watoto wako na wewe mwenyewe.
wafike salama. Pia na mimi nawaombea Wafike salama.
Huyu mwingine anasema kwamba nitamisi Tifa, nilikuwa nacheza naye. Kwa sababu kwamba jamani, sijui najisikiaje, sijui ni hii hali ya hewa, nani yupo free
Hawana.
to talk out. Kuna sasa kwamba afadhali tutapumua sasa. Halafu Monde tafuta kabinti kakuoa huyo makurumbembe achana, kwamba hayo makurumbembe achana nayo yatakuzesha. Kwa sababu kwamba mbona haraka hivyo jamani? Kwa sababu kwamba jiji litapoa sasa jamani wakiondoka. Kwa sababu kwamba maskini Sandra ana huzuni. Kwa sababu kwamba Esma anaendeleaje? Inshallah atakuwa yuko vizuri. Allah amuafu, tunampenda. Hanaga makubwa yule mdada. Kuna saa kwamba muondoka jamani. Kwa sababu kwamba yani nimesikia uchungu haswa maskini da. Anasema kwamba mngekaa kidogo nyumba itapwaya haswa. Kwa sababu kwamba I missed them already. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady and the, kwamba Boni Voyage Zari Boss Lady and the kids. Kwa sababu kwamba jamani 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 naumia kama vile nawajua na walikuwa nyumbani kwangu. Anasema kwamba mfanye na nyie muende jamani. Mungu azidi kuwalinda mpendane. Kwa sababu kwamba oh kweli mtawamisi. Kwa sababu kwamba anko mi nachukua somo tu. Kwa sababu kwamba yani Mama Dangote na familia yake wanavyoonekana wanafurahi mno. Anasema kwamba inaumiza sana kuagana na wajukuu hapo kuwaona tena. Ila furaha na upendo waliokuta huku hawatakuja kusahau vichwani mwao. Hongera sana Uncle Shamte kwa kuunganisha familia. Mungu awe nao katika familia yao.
Kweli kitu kizuri sana walioikuta huku watabaki nayo kichwani mwao kwa sababu wanakuwa nakumbuka.
Ni kwamba furaha walioikuta huku na watakuwa kila siku wana miss.
Ndio maana jana Diamond aliamua kumtoa kidogo watoto wake awatembeze tembeze baadhi ya mazingira ili kesho mkiondoka basi wakumbuke baba alikosha kutufanyia hivi na hivi.
Kwa sababu kwamba jamani tumewazoea, jamani wanaondoka. Kwa sababu kwamba jamani da tuliwapenda sana, mkuje tena. Kwa sababu kwamba wanaondoka jamani. Kuna sababu kwamba it's so painful. Kuna sababu kwamba Jane Messi. Kuna sababu kwamba men naipenda hiyo family. Kuna sababu kwamba safari njema jamani. Kuna sababu kwamba Mama Dangote hana furaha kabisa. Kuna anasema kwamba nyumba ilikuwa na furaha jamani. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady karibu tena Tanzania. Kwa sababu kwamba mbona unaondoka haraka hivyo Mama T? Oh no. Kwa sababu kwamba mbona hajaenda kwa wifi zake kusalimia. Kwa sababu kwamba Zari we love you so much. Usifike huko ukaanza kuposti maua kwa my bro Diamond Platnumz, naye sasa atajirekebisha. Kwa sababu kwamba Mama Dangote una huzuni, unajikaza tu. Pole sana bibi. Naiombea hiyo familia yako, insha Allah mkutane tena. Asanteni sana kwa kutupa fans wetu wakati mzuri sana. Kwa sababu kwa Mama Dangote na Zari the Boss Lady, mbona msikae tu huku aisee?
Watu wanaumia sana.
Lazima kazi zingine ziendelee.
Lazima majukumu mengine yaendelee
Kwa sababu kwamba yani siku mbili tu najisikia kwamba yani siku mbili tu mtajisikia unyonge sana. Kwa sababu kwamba Esma yuko hospitali. Kwa sababu kwamba ila binadamu nyie msiondoke bwana, mlikuwa mshatuzoesha sana, mmetuchekesha. Kwa sababu kwamba jamani Zari tunatamani ukae milele. Kwa sababu kwamba Mama Dangote umekosa raha, yuko mbali sana, pacha wake anaondoka. Kwa sababu kwamba Safe Journey mai wangu. Kwa sababu kwamba da jamani Uncle Shamte zamu ya Hamisa sasa, mwenye nyumba kaondoka. Kwa sababu kwamba wanaondoka so soon, papa kwamba papa wamewacha na nani? Kuna sababu kwamba Mama Dangote ana furaha, hana furaha. Kwa sababu Mama Dangote hana raha kabisa, maskini anatamani ujukuu wake uendelee kukaa.
kuwepo.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.